Maafisa kliniki katika kaunti ya Embu wameshikilia kuwa bado wako kwenye mgomo, wakiapa kufanya maandamano katika mji wa Embu kushinikiza malalamishi yao. Hata hivyo, wamelalamikia kupokea vitisho kutoka kwa serikali ya kaunti ya Embu ikiwashinikiza kurudi kazini. Natalie Kioko na habari hii kwa kina.
Kilichokusudiwa kuwa mgomo wa siku 7 na maafisa wa kliniki sasa kimegeuka kuwa mgomo wa karibu miezi 3 huku matakwa yao yakiwa bado hayajatimizwa. Akizungumza baada ya mkutano na maafisa wa muungano wa maafisa wa kliniki Embu, katibu mkuu wa muungano huo George Maroa alisema wataandamana hadi pale serikali itakapowasikiliza.
Serikali imesusia kutekeleza demand zile ambazo tuliweka kwenye meza. Ninakubali kwamba tumekuwa na mikutano mingi na serikali kuu chini ya ministry ya, I mean, Wizara ya Afya, na wameweza tu kutekeleza jambo moja ile ambayo inahusiana na career progression ya clinical officers. Masuala mengine yote tisa bado hayajatatuliwa.
Baadhi ya malalamishi yaliyoangaziwa ni pamoja na kukosa kupokea mshahara kwa miezi 3, kubaki kwenye kundi moja la kazi kwa zaidi ya miaka 10 na watu wanaofanya kazi katika kundi moja la kazi kulipwa tofauti. Naibu wa katibu wa chama cha maafisa wa kliniki James Njeru anadai kuwa kinyume na matarajio yao ya kupata suluhu kutoka kwa serikali ya kaunti, wamepata vitisho ya kuwalazimisha kurudi kazini.
We have still have the issue of intimidation, like my colleague has said. Some people don't have salaries, also people have been intimidated to go back. But we have trying to talk to our members so that we want the court to follow up and stay those procedures, those intimidations, and then we want them to sue for contempt because the court ordered that people should not be intimidated for taking part in what is constitutional.
Akijibu madai, waziri wa afya kaunti ya Embu Jamal Runyenje alikanusha madai ya vitisho akisema serikali ya kaunti italipa maafisa wa kliniki kufikia mwisho wa Juni.
Mambo nyingi ambazo zilikuwa shida tumeweza kutatua. Issue ya promotions tumeongea, mambo ya redesignation ambaye mtu ambaye ameenda shule, hiyo pia iko kwa pipeline ndio mtu aweze kulipwa, kwa sababu hata sisi wenyewe hatutaki ku lose staff kama county. Hakuna haja ya mtu tumlipe mshahara aende shule asome na akimaliza kusoma aende transfer kwingine kwa sababu tumeshindwa kumlipa.
Maafisa wa kliniki wametishia kuendeleza mgomo na kufanya maandamano huko Embu hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Natalie Kioko, Runinga ya KU.